Karibu katika ulimwengu wa kisiasa na migogoro ya kidiplomasia. Jina langu naitwa Jason Paul. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amemshutumu waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico kwa kutaka kuendeleza ukaribu na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuendeleza kuagiza gesi ya Urusi. Zelensky kupitia mtandao wa X alisema viongozi wa EU wameona kwamba Fico, ambaye alitembelea Moscow siku ya Jumapili, anapinga kupunguza utegemezi wa nishati kwa Urusi, ikimaanisha kwamba anataka kumsaidia Putin kwa kupata pesa zaidi kufadhili vita na kudhoofisha Ulaya. Slovakia ilitegemea pakubwa gesi ya Urusi na imeibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa kupoteza unufaikaji wa gesi asilia ya Urusi, huku mkataba wa usafirishaji wa gesi kupitia Ukraine ukimalizika tarehe 31 Disemba. Ukraine imeweka wazi kuwa haitaongeza mkataba na Urusi. Fico ni mmoja wa viongozi wachache wa Ulaya ambao Putin amekuwa na urafiki na Moscow tangu kuzuka kwa uhasama wa Ukraine mwaka 2022. Ziara ya Fico, ambaye nchi yake ni mwanachama wa NATO na Umoja wa Ulaya, haikuwa imetangazwa hapo awali. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye akaunti ya Facebook ya Fico, alisema Putin amethibitisha utayari wa Urusi kuendelea kusambaza gesi kwa nchi za Magharibi na Slovakia, jambo ambalo haliwezekani kabisa baada ya Januari 1, 2025, lakini hakufafanua. Viongozi wote wawili pia walibadilishana maoni juu ya mzozo wa Ukraine na uwezekano wa kumaliza mapema kwa amani. Taarifa zingine kutoka huko Urusi, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema wafanyakazi wawili wa meli ya mizigo ya Urusi hawaonekani walipo mara baada ya meli hiyo kuzama kwenye bahari ya Mediterania hii leo. Meli hiyo ya Ursa Major kufuatia kulipuka kwa moja ya injini zake. Watu 14 waliokolewa na kupelekwa kwenye uwanja wa ndege wa Catena huko nchini Spain. Pia kutoka huko Urusi, Ikulu ya Urusi Kremlin imekanusha taarifa za vyombo vya habari vya nchini Uturuki ambavyo vimekuwa vikidai kuwa mke wa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad anadai talaka ili kuvunja ndoa na Assad. Asma al-Assad, ambaye ni mzaliwa wa nchini Uingereza, kwa sasa yupo nchini Urusi ambako yeye na mume wake walipewa hifadhi na Urusi mara baada ya kukimbia nchini kwake kufuatia mapinduzi ya kijeshi nchini Syria. Vyombo vya habari vya nchini Uturuki vimekuwa vikiripoti kuwa Asma al-Assad anataka kurejea nchini Uingereza kwa kuvunja ndoa na Assad.